Ambao utakuwa mwongozo utatumika kwa sober house zote ziwe na standard sawa. Tutawashirikisha wadau mbalimbali waweze kuelewa kwamba sober house inatakiwa kuendesha vipi, kwa sababu sasa hivi hatukuwa na mwongozo, lakini mwongozo sasa hivi uko jikoni na muda sio mrefu utazinduliwa na utaanza kutumika. Kwa hiyo tunategemea sober house zote zitakuwa na standard ambazo zitakuwa yani hazitatofautiana sana, kuwe labda bana afya anakuja kuangalia pana hali gani. Kuna watu wengine wanaogopa kuja sober house, wakikuta mtu wa rebo anaogopa hivi nikienda pale, au mzazi anakuja anaangalia, lakini kukiwa na standard, mwongozo ambao utaongoza sober house ziweje, nadhani italeta maendeleo mazuri na sober house itakuwa katika hali nzuri. Natoa wito kwamba jamani, jitokezeni kwa wingi muweze kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya. Serikali inajipanga, serikali kwa niaba ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inajipanga namna ya kuzisaidia sober house.
Dawa za kulevya ni vita kubwa, kwa sababu nadhani kuna wanasiasa waliingia katika vita madawa ya kulevya, lakini vita ni kubwa. Lakini kikubwa mimi sipasi kuzungumzia wauzaji wa madawa ya kulevya, tunaweza kuzungumzia kitu kingine kwa kuweza kuwasapoti na kuwarejesha katika maisha yao watumiaji wa dawa za kulevya. Mapambano yanaendelea kimya kimya, lakini hatupaswi kujua, sisi tunachopaswa kujua ni vipi tunaweza kumsaidia, kwa sababu changamoto ni nyingi, matatizo ni mengi kwa watumiaji wa dawa za kulevya. Sababu si kwamba tunatibu madawa ya kulevya peke yake. Wengi wanakuja wanapata TB, wanabadilishana sindano, wanapata maambukizi. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, ni janga la taifa. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane, serikali, sisi vijana ambao tuko katika matumizi ya dawa za kulevya, kuweza kuwanasua wenzetu. Mamlaka nayo iko na kazi yake, na sisi wenyewe pia wadau, familia, jamii nzima tushirikiane kwa pamoja kuweza kuwasapoti na kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya, wafikishwe katika vituo vya upataji nafuu, ikiwa ni sober houses au katika kliniki ya methadone kati ya Mwananyamala, Temeke. Hizi zote ni tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya, kwa sababu imagine nilishahangaika sana kwa waganga, nishapelekwa mahospitali, lakini mimi sober house ndio ilinisaidia. Kwa hiyo hata kama mtu hajasaidika kupitia sober house, anaweza akaenda methadone na msaada akaupata. Na akipata methadone hajapata nafuu, anaweza akaja hapa na nafuu ikapatikana. Hizi ni baina ya tiba ambazo tuko nazo. Mimi siku ya leo niko na furaha kwa sababu nimeweza kurejesha thamani yangu. Niko na familia, niko na watoto, haya ni matunda. Ni kitu ambacho si rahisi kwa mhanga wa dawa za kulevya, lakini mimi kama mwanamke nimesimama kwa miguu yangu. Haijalishi familia labda ina pesa au nimetoka katika familia ambayo ina pesa, lakini siku ya leo mimi hata kama nitamka na 500, niko na shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu I stand for my own feet. Nimesimama mimi kama mimi.
Soba imerudisha maisha kwenye ustari tulopitisha, na sasa tunaweza sema tisha nafuu tumejipatia.
Nabadilika kila muda na saa, nakubalika kila rika, yes nigga what's up? Napata visa mi kijana shupavu, naacha pombe na tikisa nyavu, I never give up. Neno sema pole pole ndo mwendo, niwe mpole asache mziki, heshima haiji kwa skendo.